Tunavyoelewa, Tanzania haijawahi kupata mgonjwa yoyote wa Ebola. Kwa hiyo baada ya kupata hizi taarifa kwenye ule mlipuko wa kwanza na huu wa sasa, kuna mikakati ambayo nchi kama nchi tumeifanya. Cha kwanza, Shirika la Afya Ulimwenguni uliangalia ukaona kwamba kuna nchi 9 ambazo ziko katika hatari ya maambukizi. Mojawapo ilikuwa ni Tanzania, na wakaleta wataalamu kuja kufanya assessment kuona je, utayari wa nchi ukoje. Na kwenye utayari wanaangalia jinsi gani kwanza tunaweza kudhibiti mipaka yetu, kwa maana kwamba kuangalia wale wasafiri wanavyokuja. Vile vile walikuwa wanaangalia uwezo wetu, kama tukiwa tuna wagonjwa tunaweza kuwatibu. Je, tuna maeneo ambayo tumeyatenga maalum kwa ajili ya kupatia matibabu. Walikuwa wanaangalia uwezo wetu wa kimaabara, tunaweza tukachukua sampuli. Walikuwa wanaangalia vile vile kuna kitu tunaita contact tracing, kwamba wale wote ambao wamegusana au wamecontact na wale wagonjwa inabidi tuwafuatilie ili kuweza kuwachunguza. Kwa hiyo cha kwanza katika ile tathmini ya mwanzo waliofanya, kuna maeneo ambayo tulionekana tunafanya vizuri, lakini kuna maeneo ambayo yalionekana yanahitaji kufanyiwa kazi zaidi. Eneo la kwanza ilikuwa ni kuna timu za dharura. Timu za dharura zinatakiwa ziwe zimepatiwa mafunzo ya kutosha, zina vifaa vya kutosha na zina uwezo wakati wowote kukabiliana na ugonjwa ukitokea. Kwa hiyo wakati pale tukaonekana kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye vya ziada. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya hapo, tulikutana na tukaweza kufanya mafunzo kwa zile timu. Baada ya kuzifanyia mafunzo tukavipatia vifaa, kwa sababu linahitajika vifaa kinga, na kwa kushirikiana na WHO tuliweza kuhakikisha kwamba mikoa yote ambayo iko katika riski ya kupata ugonjwa imepatiwa hivyo vifaa kinga. Vile vile tulitengeneza miongozo ambayo ilitusaidia katika kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo contact tracing, kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwamba unahitajika contact wote ambao wamecontact na wale suspected cases wawe wamefuatiliwa na kuona kama wana dalili zozote. Ukichukulia mfano kwa sasa hivi Kongo wana wagonjwa 57, lakini contact wako zaidi ya 1000 na wote wanatakiwa wafuatiliwe ili kuona kwamba hawana dalili zile wasiweze kusambaza. Kitu kingine ni uwezo wa kimaabara. Tuna maabara zetu 2 mpaka 3 ambazo zina uwezo wa kuweza kutambua ugonjwa. Kuna maabara ya taifa iko pale Nimri, kuna Mbeya na Bagamoyo pale pia tunaendelea kuimarisha maabara ya Ifakara Health Center ambayo nayo inaweza tukaweza kutambua hivi hawa virusi vya Ebola. Kwa hiyo tumefanyia kazi hilo, lakini kikubwa kingine kwa sababu zile sampuli ukichukua zinahitajika vifaa maalum vya kusafirishia, nayo tumeifanyia kazi. Na pia tuna maabara zinazohamishika wanaita mobile labs ambazo zinaweza zikapelekwa katika maeneo ambayo ugonjwa upo ili kuweza kufanyia uchunguzi kule kule. Ni vitu ambavyo tume nani nao. Sasa hivi kuna timu ziko katika mipaka zinaendelea kufanya mafunzo, zinafanya pia sensitization, kwa maana kwa kuwajulisha wananchi dalili na nini cha kufanya wakati ugonjwa ukitokea. Eneo lingine ni la tunaita isolation center, ni mahali ambapo mgonjwa mkipata inabidi awekwe, maana wagonjwa wale hawatakiwi kuchanganywa na wagonjwa wengine. Kwa sasa nchini hapa tuna center moja ambayo iko Temeke, na hii center wizara pamoja na wafadhili tulishirikiana katika kuweza kujenga, imekamilika na iko tayari kupokea wagonjwa. Lakini tunaendelea pia michakato ya kujenga center nyingine kama hizo Kilimanjaro pamoja na Mwanza, kwa sababu tunatakiwa tuwe nazo sehemu mbalimbali ili kuweza tukipata wagonjwa tuweze kuwaweka. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pia limetupatia mashine zile tunaita thermoscanner za kupima temperature kwa wagonjwa mipakani. Kwa hiyo wametupatia thermoscanner 40 ambazo tunaongezea na zile ambazo zilikuwepo katika mipaka yetu ili kuweza kuchunguza wagonjwa. Na wagonjwa wote ambao wasafiri wote wanaoingia kutoka maeneo ambayo tuna wasiwasi kuna ugonjwa, wana fomu maalum ambayo wanajaza na tunawafuatilia. Kikubwa zaidi sasa hivi sisi kwa sababu tuko katika tunaita prepared phase, Ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa dalili za ugonjwa, wanapata taarifa mara kwa mara, na pia wanajua nini cha kufanya wakati wakisuspect kama kuna mgonjwa. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba kwa sasa tunaweza kusema kwamba tunaendelea na taratibu za kujiandaa na ikitokea bahati mbaya kama kuna mgonjwa yoyote atatokea, tuko tayari kukabiliana na ugonjwa huu. Asante. Sasa kwanza criteria gani ziliangaliwa? Kwa sababu tunaelewa sasa hivi mnaweza ukawa physically kwamba mmepakana, lakini kutokana na usafiri sasa hivi ulivyokuwa umerahisishwa ni kwamba inawezekana tu kwamba ndege mara moja ikaenda ikatua pale na ugonjwa ukawa umefika. Kwa hiyo nchi tisa zilikuwepo, kulikuwa kuna hii Democratic Republic inaitwa Central Republic of Congo, ni Congo ingine ile. Ile Congo ziko mbili, kuna ile Congo Brazzaville
Ni Republic of Congo
na ile Central Republic CAR, alafu kuna Angola pale, kuna Zambia, kuna Uganda, Malawi, Msumbiji, Rwanda na Burundi.
na Central Republic, yeah.
Lakini ukiangalia kriteria nyingine ambayo walitumia wao ni kwamba nchi haijawahi kupata huo ugonjwa. Sababu kama hamjawahi kupata huo ugonjwa ina maana hamna experience ya huo ugonjwa. Kwa hiyo utakuta nchi kama Uganda imeshawahi kupata ugonjwa, lakini waliiweka baadaye walikuja kuijumuisha kutokana tu na ule ukaribu na kuona kwamba miundombinu. Kitu kingine ambacho walikuwa wanaangalia, je, mna miundombinu ambayo inaweza ikakabiliana na huo ugonjwa? Kwa hiyo kama nchi itakuwa ime fit kwenye hizo criteria zao, wao waliweka ni nchi ambayo iko kwenye high risk, na vile vile wakaziweka kwenye grade level 1 na level 2. Level 1 kwamba ni kwamba hamna kabisa, yani kwamba wao wanavyoona kwamba utayari haupo kabisa, kwa maana hamna ile miundombinu ya kuweza kukabiliana, na level 2 at least wana zaidi ya 60% ya zile miundombinu ambayo unaangalia kuwepo na, kama nilivyosema mwanzo, kuwa na zile timu ambazo zinaweza zikafuatilia, kuwa na vitendea kazi pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinawezesha kuzuia ugonjwa kutokea.
Nimalizie sasa.